Siku nyingine nzuri kabisa ya Alhamis ya kuja kutazama yale yote ya kimichezo yaliyojiri duniani kote kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo kawaida, mnaongoza jahazi hili ni mimi Kiepo Benedicto Songea Ruvuma Finest, niko naye Mohamed Kisebengo Mogado katika kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio mbalimbali ya kimichezo duniani kote. Miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia hii siku ya leo, hali imekuwa mbaya zaidi ndani ya wanatipi Lindanda kwa maana ya Pamba Jiji FC. Viongozi, wanachama, mashabiki wanatafutana kuuliza yupi ni mchawi ndani ya timu hiyo. Kunani zaidi, tutakuja kuichimba kwa undani taarifa hiyo. Lakini kwingine huko wauaji wa kusini kutoka Mbale Lindi kwa maana ya Namungo Football Club wametangaza kwamba kocha Juma Ramadhani Mgunda ndiye ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya kuwa kocha mkuu. Wapi Mwinyi Zahera, tutakuja kukujuza hapa wapi ambapo ameweza kutimkia. Lakini huko kimataifa kubwa zaidi bwana, tutakwenda katika bara la Ulaya kutizama usiku Ulaya namna ambavyo ulivyokuwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Miamba imepasuka, miamba imeshinda. Nini zaidi katika mashindano hayo tutakuja kuyatizama hapa kwa karibu kabisa. Hayo na mengine mengi utayapata hapa kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, tunazo taarifa nyingi, taarifa kede kede ambazo wewe unaweza kuzipata kupitia FGA TV pekee na ndani ya Sports Recap, taarifa zilizoshiba kweli kweli. Lakini pia unaweza kuwa ni mtu ambaye unapata faida ya kupata taarifa hizi mara kwa mara endapo tu utasubscribe katika YouTube channel yetu, pale ambapo tunaweza kushare na wewe matukio mbalimbali, basi unakuwa wa kwanza kuyapata matukio hayo. Tukianza huko jijini Mwanza, bwana Mogado, Pamba ni kama wanaanza kutafutana hivi sasa, mchawi ni nani, mara baada ya mambo kuwa magumu, licha ya kuachana mwalimu Goran Kopnovic na kumtangaza Baba Isaya kuwa kocha wao mkuu. Mchezo wa kwanza tu akiongoza Pamba Jiji Football Club amekufa mbele ya Tabora United 1-0. Ni wakati ambao Pamba wanatafuta mchawi ni nani, kiasi kwamba wanaendelea kupata matokeo ambayo hayaridhishi.
Anaamini kwenye kikosi cha Pamba mpaka sasa hivi ni kwanza nimebahatika kutazama michezo mingi ya Pamba msimu huu kwa sababu amecheza mechi takriban 8 mpaka sasa hivi. Kitu ambacho bado nakiona kwenye squad ya Pamba Jiji ni ugeni tu wa ligi ambao ndio kitu ambacho kinawasumbua mpaka sasa hivi, kwa sababu hata ule kocha awali alivyoachana naye ni Goran Kopnovic, binafsi nilisema ni mapema sana. Ni mapema sana kwa sababu bado Pamba kuna standard hajaset kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kwa nini kwenye mechi takriban sijui 6 7 za awali unafukuza kocha? Kuna kitu hujakiona kwa kocha au yule kocha haujampa tunasema silaha za kutosha za kuweza kupigana kwenye ligi, kwa sababu watu pia inabidi wafahamu hii ligi yetu kadri siku inavyozidi kwenda inazidi kuwa bora, na tunaposema tuna ligi bora haimaanishi tu kwenye vile vilabu vikubwa. Unajua kiepo zamani kuona wale quality players ambao pia wanakupa ule ubora mkubwa ilikuwa ni kwenye vilabu vya Simba na Yanga pekee. Lakini sasa hivi quality player utawakuta Namungo, quality player unaenda utawakuta sijui, hebu angalia kikosi cha Fountain Gate, nenda kaangalia kikosi cha KMC, nenda sijui kaangalia kikosi cha Singida Black Stars, even hata Tabora United wenyewe. Ukiangalia goli lao jana limefungwa kwa mkwaju wa penalty na Morris Chuku. Binafsi napenda kumuita midfield general. Moja kati ya viungo bora kabisa kwenye football ya Tanzania. Ni moja kati ya wachezaji ambao nafikiri alikuja kipindi kile cha Singida Fountain the walikuwa wameungana, ndo ya Morris Chuku ndo alitambulishwa, na alikuwa mchezaji ambaye kila akiingia uwanjani umeona kuna kitu anakileta. Nafikiri yani ukimtoa Akaminko, Morris Chuku utamweka na Khalid Aucho ambaye yuko pale na top. Kwa hiyo sio tabu, yani sio kwamba pia wamefungwa na timu mbovu, wamefungwa na timu ambayo pia nayo ina wachezaji wenye ubora wao. Kwa hiyo naamini kwa hivi vilabu sijui Pamba pamoja, yani vilivyopanda daraja, Pamba Jiji pamoja na Ken Gold, kwa hii misimu miwili ya mwanzo lengo lao kubwa liwe tu ni kubakia ligi kuu. Yani wasitake kuchagua nafasi. Lengo lao kubwa leo ni kusalia ligi kuu. Kwa nini? Naamini itawasaidia kwanza kukomaa, kuzoea ligi. Wachezaji wametoka kwenye ligi za chini, ushindani wa huku Championship na ligi kuu ni vitu viwili tofauti. Wachezaji inabidi wazoee. So pia mara kwa mara mnavyowabadilishia makocha, na tunafahamu wachezaji wetu wengi pia hawajapitia kwenye ile misingi halisi ya mpira, yani academy sijui no, wamepitia tu mtaani wakaja kutokea huku juu, mnakuwa kidogo nao mnawavuruga. So mimi naamini ngoja tuone nini kitatokea. Ndo mchezo wa kwanza Yesu amepoteza kwa 1-0, ndo washapoteza alama 3. Tutazame michezo inayokuja itakuwaje, lakini Kwenye hivi vilabu vya ambavyo vimepanda daraja, hii timu ya makocha sidhani kama kwa mapema yote inaweza kuwasaidia.
Sawa, miongoni mwa maswali ambayo magumu pengine Pamba wanajiuliza kiasi kwamba kufikia wakati huu kujiuliza mchawi ni nani. Pamba wakati walivyopanda daraja, wakati wanafanya taratibu ya kuiboresha timu yao na kufanya usajili, walitangaza kuachana na wachezaji wengi ambao waliipandisha Pamba Jiji Football Club na wakakwenda kufanya usajili. Pengine ni kitu ambacho kinaumiza kichwa, inawezekanaje tumeingia sokoni kutafuta wachezaji waliokuwa bora, lakini hawawezi kudeliver kile ambacho sisi tunakitaka?
Sasa sijajua wachezaji waliokuwa bora ni kina nani ambao wanawasemea, kwa sababu ukija kuangalia Starman wa Pamba Jiji ni George Mpole. George Mpole ambaye alienda kwenye ligi kuu ya nchini Kongo pale akashindwa kufanya vizuri akarudi. Kweli huyo ni mchezaji ambaye unaweza kusema ni bora kwa sasa hivi, au historia yake ndio inamfanya aonekane kuwa bora? So mimi bado, yani ndio maana nasema binafsi sioni kama Pamba wana ile squad ya kutisha ambayo wanaweza hata kumnyoshea kocha kidole, yani kwamba kocha tumekupa kile ulichohitaji alafu wewe hujatupa sisi tunachokitaka. Ndio maana nasema kwenye list ya makocha takriban 6 7 walioachwa na vilabu vyao mpaka sasa hivi, mimi nimeelewa Azam kwa nini amemwacha Yusuf Dabo peke yake, kwa sababu Dabo amekaa muda mrefu na timu, lakini pia kuna madirisha mengi ya usajili alimkuta Dabo akiwa pale kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo naamini kuna wachezaji wengi pia walisajiliwa kwa maoni ya kocha Yusuf Dabo. Kwa hiyo uongozi umempa unachokitaka, yeye ndo ameshindwa kudeliver kile ambacho uongozi nao wanakitaka, that's why ikawa hivyo. Lakini kwa hivi vilabu vingine binafsi sioni, kwa sababu ligi yetu imekuwa bora sana. Yaani unajua zamani kuangalia sijui mechi ukisikia Tabora United anacheza labda sijui na Namungo, yani hupate hata hamu kwenda kuangalia. Lakini leo Fountain Gate akicheza na Black Stars na Singida Black Stars, hiyo ni game na watu wanajaa, watu wanaibandaumiza. Sijui Dodoma United, Dodoma Jiji wanacheza sijui labda na KMC, ni game unakaa unaangalia. Tanzania Prison sijui na Namungo ni game unakaa. Kwa sababu gani? Kila timu ina quality nyingi za wachezaji, aidha wawe wa kigeni au wao wachezaji wazawa, kwa sababu ligi yetu ndio imekuwa na ligi kukua inamaanisha hata wachezaji pia wanaosajiliwa wazawa viwango vyao pia navyo vinakuwa vime level up now.
Yes, tulikuwa tunawazungumza hapa Pamba Jiji Football Club maarufu kama Wanatipi Lindanda kutoka pale mkoani Mwanza. Mwanza ni miongoni mwa majiji ambayo yana wadau wengi wa mpira wa miguu, hivyo kama watataka kuiunga Pamba mkono wanaweza kupata majibu ya maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza juu ya Pamba Jiji Football Club kuto kufanya vyema katika ligi kuu Tanzania Bara, ambao wamerejea baada ya takriban miaka 21 hivi wamerejea msimu huu, lakini mambo yamezidi kuwa magumu kwao. Tukiondoka hapo jijini Mwanza, twende pale Lindi. Bwana, wauaji wa kusini kwa maana ya Namungo Football Club wametangaza rasmi kwamba kocha Juma Ramadhani Mgunda ndiye ambaye anakwenda kukiongoza kikosi cha wauaji wa kusini mara baada ya kutokuridhishwa na makocha ambao wamepita, huku Mwinyi Zahera amerejeshwa katika majukumu ya kuwa mshauri wa benchi la ufundi. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kawaida kocha Juma Ramadhani Mgunda atakwenda kusaidiana moja kwa moja na kocha Ngawina Ngawina. Mgunda kwa wauaji wa kusini.
Nafikiri coaching ability ya Mgunda haina doubt yoyote. Ya kwa mtu ambaye unafuatilia mpira wa Tanzania unaweza, yani utakuwa unafahamu ubora wa kocha Juma Ramadhani Mgunda, lakini timu alioenda Namungo kwa misimu kadhaa, kwa misimu nafikiri Namungo wa misimu miwili nyuma tunaizungumza, ilikuwa na Namungo moja tishio sana. Ya ile Namungo kama sikosea kina Steven Sey, ile akina Luka Kikoti, ya ilikuwa ni Namungo moja ambayo inafanya vizuri hapo katikati kidogo kaja katokea sintofahamu, wachezaji wakawa wanaondoka hivyo. So naamini bado Namungo pia nao wanajitafuta kurudi kwenye ile rhythm yao waliokuwa nayo kwa misimu kadhaa nyuma. Alafu unapochukua project kwa unapomkabidhi project yako kocha kama Juma Ramadhani Mgunda, naamini ni kitu bora, lakini hofu yangu ni kwamba muda watampa wa kutosha, kwa sababu football yetu watu wengi wana, yani mpira wetu wa Tanzania una changamoto moja. Viongozi wanapokupa timu wanataka matokeo kama ya sukari labda kwenye chai au chumvi kwenye mboga, yani hapo hapo kila kitu kionekane, kitu ambacho hakitakiwi. Ona kocha akija atahitaji muda kidogo afahamu wachezaji, afahamu pia mazingira. Yes, kocha aliondoka alikuwa anafundisha nini, kwa sababu lazima pia apitie ripoti ya kocha aliyetoka. Hawezi tu akaja pale pale akaanza kuimplement vitu vyake kwa wachezaji moja kwa moja, huyo atakuwa ni kocha ambaye hayuko professional. Lazima apitie mafaili ya kocha aliyepita. Okay, sawa, alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi. So hata kama mimi nikitaka kuwabadilisha hawa wachezaji, nafahamu nawabadilisha vipi. Unajua mtu akishakuwa mtu mzima, Huwezi kumbadilisha kwa haraka, yani alafu akabadilika. Anakuambia samaki mkunje angali mbichi, akishakomaa kidogo inabidi uwe unamkunja kidogo kidogo ili kwa hiyo naamini kocha Mgunda ataibadilisha Namungo, lakini sio kwa haraka. Inabidi apewe muda. Kuna madirisha kadhaa, sana sana naamini dirisha la Januari atakuwa analihitaji vizuri kujazia baadhi ya maeneo ili kupata hata walau wachezaji wawili watatu ambao kidogo wanaendana na kile ambacho yeye anakitaka kitokee uwanjani. Kwa quality ambayo ipo Namungo, yes, kwa upinzani wa ligi yetu sio mbaya. Tunafahamu Namungo si timu ambayo labda kwenye ligi wanakuwa wana matamanio makubwa tuseme ubingwa na nini, kwamba kocha Juma Mgunda ameenda kwenye timu yenye pressure kubwa, no. Ameenda kwenye timu ambayo itahitaji matokeo mazuri kwanza, alafu mengine kama atakuja yatakuwa ni bonus. So naamini Juma Mgunda ni mtu sahihi sana kwa project ya Namungo.
Sawa, Juma Mgunda ni mtu sahihi kabisa kwa project ya Namungo. Amekabidhiwa timu tarehe 25 kwa maana ya Ijumaa kucheza dhidi ya Simba katika dimba la KMC Complex. Amekaa Simba kwa muda, bila shaka anazifahamu falsafa za Simba, bila shaka ni mwalimu pia ambaye anafahamu mbinu pia za Simba. Hii inaweza kuwa faida kwenye mchezo wao dhidi ya Simba, akiwa ndo mchezo wa kwanza kabisa akiliongoza Namungo Football Club.
Hapa unajua watu wengi wanahisigi hicho kitu ni kitu rahisi, lakini ni kitu kigumu sana. Kwa sababu yes, Mgunda amekaa muda mrefu sana Simba kwenye mabenchi ya ufundi, timu za ndani amekaa position mbalimbali. Kwa hiyo hata ukija kuzungumzia senior timu ya Simba anaifahamu, kwa sababu mara kadhaa pia alishakabidhiwa kikosi na akakiongoza vyema kabisa. Lakini sasa hivi unaizungumzia Simba ambayo watu wengi tunaiona ni ya tofauti. Kocha Fadlu Davids amekuja, kuna vitu amevi-implement, tunaitazama Simba ambayo inakuwa inabadilika kwenye kila game. Simba ambayo haitabiriki itakuja kwenye, yani itakuja yani kocha atakuja na plan gani dhidi ya mpinzani gani. Kwa hiyo naamini Juma Mgunda yeye kitu atachofanya ata focus kwenye upande wake sana. Amekabidhiwa timu, hakuna hata wiki labda nzima ya kutosha ya kwenda kukaa uwanja mazoezi na wachezaji. Kwa hiyo naamini kwenye huu mchezo ambao wataelekea dhidi ya Simba, kocha Mgunda yeye kidogo atakuwa hapo kama mtu ambaye anatazama pia. Mimi naamini makocha labda wachiwa Ngawina Ngawina pamoja na wenzake wao ndio huenda wakachora mchoro mzima, alafu kama kuna sehemu kidogo ya kujazia Mgunda atakuja kujazia juu juu tu nyama nyama zile, alafu baada ya game sasa nafikiri ndo ataikamata timu rasmi aanze kutengeneza session zake za mazoezi.
Sawa, huyo ni Pep Guardiola Mnene, kocha ambaye pia amewahi kuhudumu ndani ya klabu ya Simba kwa timu zote mbili, ya kiume na ya kike, kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na Simba Queens, ambao kwa mara kadhaa pia amekuwa akiitwa au akikaa kwenye benchi lile la timu ya taifa Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Taarifa hiyo sasa inatupa wasaa mzuri wa kwenda kimataifa, na huku kubwa zaidi kama ambavyo nimekujuza hapo awali ni michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Michezo hiyo ikipigwa michezo mingi mingi hapo jana usiku kama ambavyo nilikupa taarifa kupitia Sports Recap hapo jana. Basi hapa tunayo matokeo ya michezo ambayo ilipigwa hapo jana usiku. Usiku Ulaya uliendelea. Atalanta walikuwa nyumbani dhidi ya Celtic Club, walitoka 0-0. Brest na Leverkusen akiwa ugenini 1-1 dhidi ya Brest.
Jahazi la Xabi Alonso watu wanaanza kusema ilikuwa baskeli ya barafu na nini. Lakini naamini bado kuna kocha mzuri sana ndani ya Xabi Alonso. Yeah, kuna kocha mzuri sana ndani ya Xabi Alonso. Huenda ikawa pia wachezaji nao wamepata fatigue. Ya last season walitumia nguvu nyingi sana. Yani wachezaji walifungulia, tunasema yale matenki walifungulia yote, yani kila kitu. Kwa hiyo msimu huu umeanza, tunaona Leverkusen hawajafanya usajili wa wachezaji wengi, kwa hiyo bado wanaendelea kuwatumia wachezaji wale wale kwa asilimia takriban 95 waliokuwa wanatumia kwenye msimu uliopita. So unakuja kukutana na timu ambazo hapa katikati pia nazo zimefanya reshuffle, kuna wachezaji wameingia, kuna wachezaji wametoka. Kwenye upande wa energy level mnapokuja kushindana ndipo hapo ugumu unapoanzia.
Man City dhidi ya Sparta ni kama walikuwa ni kumsukuma mlevi hivi, 5-0.
Pep Guardiola siku zote ukijaa kwenye mfumo wake haogopi kukufunga goli nyingi. Na ni kocha ambaye yani Guardiola ni kocha ambaye hatosheki. Yani ni kocha ambaye kila siku anatamani kuwa bora, kila siku anapenda kuona timu yake ina improve kwenye kila eneo. Ndio maana unaona moja kati ya makocha ambao ni macomplicator sana inapokuja kwenye swala la mbinu na mifumo, Pep Guardiola anaongoza. Nakumbuka kipindi bado yuko kipindi ndo anaingia misimu yake awali ndani ya kikosi cha Man City. Wametoka kuchukua kombe, vijana wako kwenye dressing room wanashangilia kombe, akamuita kocha wake msaidizi. Akaambia tunapanga mipango gani ya kuchukua ile kombe msimu unaokuja.
Yani pale pale hata hawajamaliza kushabikia kwanza hili alafu labda tusubirie kesho. No, yani nyinyi mnashangilia, mimi nataka nipange mipango ya kuchukua tena hili taji kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ile inaonyesha ni kocha ambaye haridhiki na matokeo mazuri. Anataka tumfunge, mfunge, mfunge, na kile ambacho kinatokea uwanjani anakiona. Jana unaiona Man City ni kama tu alikuwa kwenye uwanja wa mazoezi. Yeah, vitu vingi vilikuwa vinatokea kwenye mbele ya macho yao. Man City walicontrol mchezo, yani ile ilikuwa ni total dominance, walikuwa wanashambulia vizuri, Man City walizuia vizuri, kama passing zilikuwa zinaenda sawa, ulikuwa unaona watu wanavyobadilishana space, ulikuwa unaona rotation baina ya maeneo yalikuwa yanapatikana, alafu Haaland anakafanya vitu ambavyo amezoea kuvifanya kila siku. Mi always nasema Haaland ni mfungaji. Yaani huwezi kumuelezea Haaland zaidi ya kusema Haaland ni mfungaji. Bas, hicho ndio kitu kinachomfanya Haaland awe bora.
Yes, sawa. Erling Haaland jana alifunga magoli mawili kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, akiweza kuisaidia Manchester City kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 kwa Champions League, na ni historia ya kwanza, ni rekodi ya kwanza mbaya kwa Bayern katika historia yao ya mashindano. Unaizungumza Barcelona ambayo ni kama ilicharuka, Raphinha kwenye ubora mkubwa sana Brazil huyu akionyesha namna ambavyo anaweza kuifanya kazi yake.
Mimi naamini mpaka dakika hii Europe wachezaji ambao wamenivutia na comeback yao, yani the way walivyobadilika kwa haraka. Kuna Raphinha, lakini pia kuna Christian Pulisic. Yeah, au wanafanya vizuri sana. Christian Pulisic akati anaondoka Chelsea ilionekana kama mchezaji ambaye anaelekea kumaliza, yani hakuwa kwenye ubora wake. Watu tulihisi kwamba tutamsahau tena Christian Pulisic, lakini kaenda AC Milan, kila game asipofunga ata assist au anaweza kafanya vyote asipofunga hivyo. Lakini ukija speaking of Raphinha, unaona anachofanya, asipofunga moja atafunga mbili, atafunga tatu, ata assist. Performance bora ndani ya kiwanja. Robert Lewandowski yuko pale naye anafunga. Kwa hiyo sasa hivi unaona Barcelona ambayo wanarudi kwenye ile Barcelona ambayo watu wengi tulikuwa tunaifahamu miaka mingi nyuma. Lakini nimeitazama pia jana Bayern Munich kwa mara nyingine. Vincent Kompany bado ana shida. Naamini kwanza inabidi afahamu ukubwa wa Bayern Munich. Alafu lazima afahamu pia Bayern Munich misimu mingi nyuma alishajitengenezea maadui. Yani apart from mfalme kuna maadui wengi alishajitengenezea, yani kwa kuwafunga funga nyingi tayari kuna maadui amewatengeneza. Kwa hiyo utakaye kutana naye atakuja kwa kumbukumbu nini kilitokea nyuma, alafu atataka kuweka rekodi mpya. So wewe ukiingia kwa kuto kujiandaa vizuri, maana yake huku matatani. Ndio kile kilichotokea jana, na nafikiri hata Barcelona angeongeza umakini zingekuwa zaidi ya 4, yani zingekuwa ni nyingi. So naamini yes, Vincent Kompany, unajua bado naye kwenye upande wa coaching Vincent Kompany tunasema bado ni chipkizi, ni kocha ambaye sasa ndo anakuja. Kwa hiyo kuna some mistake ataifanya. Nafikiri jana pia sehemu nyingine iliyomwangusha ni squad selection, uchaguzi wa kikosi ni kitu kingine ambacho pia kilimwangusha, lakini pia timing ya substitution ni kitu kingine bado kikaendelea kumwangusha. So hapo tu kwenye upande wa mbinu navutiwa na alivyoiset Bayern Munich kwenye uzuiaji. Yes, jana wameruhusu goli 4, lakini haimaanishi kwamba alikuwa na, yani haimaanishi kwamba ana safu mbovu ya uzuiaji. No, yani ubora safu ya ushambuliaji wa Barcelona ulikuwa ni wa juu sana. Ndio maana kuna muda tukishapoteza mechi ya mchezo wa mpira wa miguu inabidi umpigie makofi mpinzani wako, alafu mnendeni dressing room huko mkae drawing board mwanze tu kuangalia mmekosea wapi, mtafanyaje basi.
Yes, sawa. Bado matumaini kwa Bayern ya kufanya vizuri yapo. Mchezo mwingine lile walikuwa ugenini mbele ya Atletico Madrid. Lile baada ya kutoka kushinda katika mchezo wa mwisho wa Champions League mbele ya Real Madrid 1-0, jana wakamshangaza tena Diego Simeone katika dimba la nyumbani wakimfunga 3-1. Lile ni kama watu hawazingatie hivi, lakini vigogo taratibu taratibu vigogo wanazidi kuumia namna ambavyo lile wanakuja.
Lile ni kama anakimbiza mwizi wake kimya kimya. Yeah. Au ukija kuangalia mchezo dhidi ya Real Madrid, ukija kuangalia mchezo wa jana dhidi ya Atletico pia unaona lile ambayo sijui kocha wao labda huwa kuna vitu gani anaambia uwanja wa mazoezi, lakini apart from ile performance ni timu ambayo inacheza kwa spirit kubwa na dakika zote 90.
Sawa, kuna sehemu watafika wanaweza kukwama. Wawekezaji jana waliumia mbele ya Benfica ambao waliwaamini Feyenoord wakaenda wakawasambaratisha 3-1. Lakini mchezo wa mwisho ni Inter wakiwa ugenini mbele ya Young Boys ya bwana Meschack Elia. Watu ukimtaja Meschack Elia Watanzania wanamkumbuka namna ambavyo alituumiza hapa kwenye mchezo wa AFCON, ya kufuzu AFCON wa majuzi. Lakini timu yake jana ilikuwa nyumbani dhidi ya Inter ikapoteza 1-0. Matukio ya kuvutia zaidi ni namna ambavyo wa Brazil wameuteka usiku wa Ulaya katika match day 3.
Kwa maana ya juzi pamoja na jana, wakati Vinicius Junior akifunga mbele ya Borussia Dortmund hat-trick, ndicho ambacho Raphinha alikuja kufanya pia mbele ya Bayern. Wa Brazil ni kama walikuwa na ajenda yao kwenye usiku wa Ulaya.
Ya, naamini vijana sasa wanaanza kuirudisha ile Brazil ambayo watu walikuwa wanaifahamu. Yeah, Vinicius hat-trick bora kabisa, umeona yani hat-trick ambayo haina shida. Magoli mazuri kabisa, lakini pia muangalie Raphinha naye kaeka hat-trick, alafu uzuri wote mara kadhaa washaitwa timu ya taifa Brazil. Yeah, wanacheza kule, wanafahamu vizuri. So naamini pia hii itasaidia, unajua wachezaji pia, yani hivi vilabu viki level up kidogo huwa pia vinasaidia hata timu za taifa kutengeneza vikosi vyao bora. Sasa hivi unazungumzia Brazil ambayo ukianza kuokota kina Rodrigo, sijui kina Endrick yao kija kuchukua chukua, unakuja kuwagusa sijui kina Raphinha, kina Vinicius wote. Utaenda pale labda Liverpool, Alisson Becker yupo golini, Manchester City kuna Ederson. Angalia sasa hivi timu ya taifa England, sijui kina Cole Palmer, utakuja kuzungumza kina Jadon Sancho, kina Jude Bellingham, kina Musiala, unakuja kuzungumza wachezaji wengi sana. So naamini kuna timu bora sana tutaendelea kuzipata za taifa, sana sana Brazil pia naamini itaendelea kurudi sasa, maana hapa kidogo katikati watu walisema Brazil inakuwa ina wavulana wengi, ilikuwa na wachezaji wengi ambao bado hawakuwa matured, lakini sasa hivi umeona ni kama washaanza kujielewa, washaanza kujitambua nini wanatakiwa wakifanye ndani ya kiwanja. So naamini kwa wale mashabiki wa Brazil basi wasizitupe jezi zao.
Sawa, ni ambavyo tumeweza kuangazia usiku wa Ulaya jinsi ambavyo ulivyokuwa, ushindani wa hali ya juu, watu wakitafuta kuona mwisho wa siku nini ambacho wanaweza kukipata. Asante kwa muda wote ambao tumekuwa hapa kwenye Sports Recap ya FGA TV tukiweza kuyajadili yale yote ya kimichezo. Nikukumbushe tu unao wakati mzuri wa kuendelea kupata taarifa mbalimbali zinazohusu michezo na matukio mengine kupitia FGA TV. Cha kufanya subscribe, lakini pia usiache pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii huko Facebook, lakini Instagram kama FJ_TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Mohamed Kisibengo Mogado. Bye bye.